Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 mpaka wa 13, nasoma kwa msaada wa Mungu. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakimsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Amen. Haleluya. Biblia inasema wakati kanisa la kwanza limeanza, ilianza na mitume 12, na alikuwepo mtu mmoja Filipo, alikuwa anapita akihubiri. Katika kupitapita kwake alikutana na mtu ambaye alikuwa ni mchawi. Kwa sababu ya uchawi wake alikuwa amejitengenezea heshima kwenye mji, maana alikuwa ni mtu anafanya kitu chochote anachotaka kwa namna anayotaka na anafanikiwa. Kwa hiyo watu wengi walimwamini, Biblia inasema mpaka watoto wadogo walimwamini na wakamwona kama yeye ni Mungu, wakasema ya kwamba mtu huyu Mungu mkuu yuko ndani yake, lakini sivyo ilivyokuwa, ilikuwa ni uchawi. Na tunaomba kwa habari ya uchumi wa watu katikati ya jamii. Kuna watu wanatumia nguvu za giza, wanatumia nguvu za giza kiasi kwamba kila mtu anawaona kana kwamba wao ndio miungu kwenye eneo, na wamejijengea mazingira hayo kwamba wao ndio last say, ndio kauli ya mwisho, na wanatukuzwa na pengine hata makanisa yanawatukuza pasipo kujua kwamba kuna Mungu mwingine yuko nyuma yao. Sasa inapofika hatua kama hii, Mungu aliye hai tunayemwabudu anafifia nguvu, anafifia heshima, anadharaulika. Maana watu wanaotafuta uso wa Mungu wanakuwa na hali ngumu. Hawa watu ambao wanatumainia miungu mingine wanakuwa kwenye utukufu. Kwa hiyo anaonekana Mungu wao ndio ana nguvu kuliko Mungu tunayemwabudu. Biblia inasema Filipo aliweza kumdhihirisha Mungu wake na mpaka yule mchawi akamwandama Filipo. Haleluya. Ni maombi yangu siku ya leo, tunyanyuke, tusimame kwa imani, tumwambie Mungu apige kila maendeleo yanayoambatana na uchawi nyuma yake, kwa gharama yoyote, hata kama itatugharimu. Mungu apige, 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 apige watu wanaotumia mapepo, apige watu wanaotumia majini, apige watu wanaotumia uchawi, apige watu wanaotumia uganga, apige watu wanaotumia ushirikina, walioua watoto wao ili kuinua maisha yao, uchumi wao upigwe. Walioua ndugu zao ili kuinua maisha yao, uchumi wao upigwe. Wanaoua wafanyakazi wao, wanawaajiri halafu wanawaua, wanatoa kafara, Mungu ashughulike nao, na roho ya kafara iondoke kwenye jamii. Usifiwe na mtoto, mtoto wako asife kwa sababu kuna mtu anataka kuinua uchumi wake. Kusifiwe na ndugu yako asife kwa sababu kuna mtu anataka kuinua uchumi wake. Tunaweza kumwambia Bwana akasimama akapigana, maana Biblia inasema ya kwamba nikaangalia nione ikiwa yuko mtu miongoni mwenu anayeweza kusimama mahali pa juu palipobomoka, ili nikapata kuzisimamisha kuta na kuzijenga tena boma. Sikuona. Mungu anaangalia mtu mmoja duniani atakayesimama kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Hapa duniani kuna mapenzi ya Mungu ambayo yako kwenye maono ya Mungu. Kuna mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mema. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Anataka kuyatimiza kwako, lakini anataka mtu aseme neno ili ayatimize haya maneno. Bwana akasema ya kwamba ombeni hivi, semeni hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Kwa hiyo Mungu anataka kuyatimiza mapenzi yake katikati ya wanadamu, lakini anataka mtu akusema, anataka mtu akumuhimiza, anataka mtu akuachilia maneno, maana ulimwengu wa roho unatawaliwa na hisia.
Na ulimwengu wa mwili wa damu na nyama unadhihirishwa kwa maneno. Kwa hiyo wazo lolote la mafanikio linaanzia rohoni kama wazo, na lile wazo halitakaa liwe kitu halisi mpaka awepo mtu wa kusema. Haleluya, haleluya. Hili kanisa lilikuwa ni wazo la watu wachache, na inawezekana lilikuwa ni wazo la mtu mmoja ambaye alisema ya kwamba tukitoka hapa mpaka kule Lemosho ni mbali. Akawaza, akawaza, kwa nini sisi tusiabudu hapa? Lile wazo lilitimia, akalisema, akasema, jamani, huko ni mbali, mnaonaje tukatengeneza hapa? Alipolisema, roho ya utekelezaji ikaanza, watu wakaanza kuwaza, kila mtu akawaza, watu wakatoa maoni, watu wakafanya kazi, lile wazo likatimia. Kwa hiyo Mungu ana mawazo mema juu ya watu wake. Mungu ana mipango mizuri juu ya watu wake. Mungu anakusudia mema juu yake, lakini anataka mtu atakayesema, mtu atakayelijua lile wazo alafu alitamke. Akishalitamka, Roho wa Bwana alitendee kazi. Haleluya, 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 haleluya. Simama kwa miguu yako, maana Bwana ameona washirikina wanavyofanikiwa na ameona watu wake wanavyoteseka. Mungu amekuwa na wazo la kuwaangusha hawa washirikina na kuwainua watu wake, lakini hilo wazo halijatokea kwa sababu hajapatikana mtu wa kulisema. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, usiku wa leo nasimama kwenye zamu yangu kama Habakuki aliposimama kwenye zamu yake, akatamka maneno, akasema maneno, na Mungu akasikia maneno yake, akatenda na akamhakikishia ya kwamba atatimiza maono yake. Tafadhali toa sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama kwenye zamu yangu, ninaumba ushindi, ninatamka maneno ya ushindi dhidi ya wachawi, dhidi ya wanga, dhidi ya washirikina, dhidi ya wapiga bao, dhidi ya wapiga ramli, dhidi ya walozi, yoyote yule ambaye anafanya uchawi ili kuyainua maisha yake na kushusha maisha ya watu wengine, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napiga maduka yao kwa jina la Yesu, napiga biashara zao kwa jina la Yesu, navunja kibali chao kwa jina la Yesu. Hapana uganga juu ya Ngare Nairobi, hapana uganga kwenye eneo langu la biashara, hapana uganga, hapana uchawi. Napingana na uchawi, napingana na biashara za kichawi, napingana na biashara za ushirikina, inapingana na kila kazi inayobeba ushirikina ndani yake. Bwana wa majeshi, piga hizo biashara, piga mitaji yao, warudishwe nyumbani, wajue kukutegemea wewe, wajue kukutumainia wewe, katika jina la Yesu. Embu omba, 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 omba. Taja kama kuna jirani yako pale unauza naye, na wewe unaangalia kwenye video hii, waorodhesha watu ambao wamekuzunguka. Unakuta usiku wamechawia kwenye biashara yako, unakuta wamechawia kwenye biashara yao. Oh, kwa jina la Yesu naagiza moto wa Roho Mtakatifu upite mahali popote sauti inaposikika, hapatakuwa na ushirikina. Huyo anayefanya biashara ya ushirikina, anayeuza kwa uchawi, anayenunua kwa uchawi, anayetumia uganga, anayetumia mairizi, anayetumia madawa ya kufukiza, anayetumia uvumba, anayetumia udi wa kichawi, natuma radi za moto, napiga kwa jina la Yesu, napiga hizo kazi za adui, anayetandika sokoni, anayetumia mikono ya watu Kila mtu mahali hapa, mkono wa Bwana pigania kila mtu mahali hapa. Yakarababababababa, acha radi za moto zikapiga kila mahali, acha radi za moto. Taja majina yao, taja majina yao, tumalizie maombi yetu kwa kutaja majina yao. Hakuna mtu anakusikia mahali hapa. Wewe taja jina la huyo mtu ambaye anakuja kwenye ulimwengu wa roho, anakufuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Taja jina lake. Yesu, sikia majina yanayotajwa mahali hapa. Pigana nao wanaotaja majina ya watu mahali hapa. Pigana nayo majina yanayotajwa, majina ya washirikina, ikiwa ni washirikina kweli, na majina yao yameorodheshwa mahali hapa. Naagiza mkono wa ghadhabu yako Yesu, ukapigane nao, ukavunje vunje kazi zao, ukaharibu hila zao. Asipone hata mmoja aliyebeba agano la mauti, mauti juu ya watu wengine, mauti juu ya kazi za watu. Wapiga, piga, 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 wapigwe masokoni, wapigwe kwenye miji mikubwa na midogo. Sarabababababababa yekabragarabashandarababa. Vitani vya Bwana vita, nenda vitani, nenda vitani Bwana, pigana, pigana, pigana. Yekozi babababababa yekandarababababa, natuma tetemeko, natuma radi za moto. Yasiyeleboshaka yakabragadabasaya, mapigo, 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 mapigo yaende juu ya miungu Dagoni, mapigo yaende juu ya miungu Baali Peori, mapigo yaende juu ya miungu ya Baali na madhabahu zao na ufalme wao na ngome zao na utawala wao, wapigwe, wavunjwe, waharibu, wakatilia mbali.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it